Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye pendo jingi, Baba wa huruma, Mungu uliye mkuu, mfalme wa wafalme, mtawala wa ajabu, wewe unayetupa kushinda, lakini wewe ambaye unatuongoza katika yote yale tuyapitiayo, lakini wewe ambaye unatupa sawasawa na wewe vile upendavyo, lakini wewe ambaye uliumba mbingu hata ukaumba nchi, lakini ukaumba vile vyote vilivyomo vinavyoonekana pamoja na vile visivyoonekana. Lakini kwa upendo wako wa ajabu ulimuumba mwanadamu na ukampa kutawala kwa sababu tu ulimuumba kwa mfano wako. Lakini yote hayo yaliendelea kudhihirika katika pendo lako pale ambapo ulimtuma Kristo Yesu ili aje ulimwenguni na afe kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini pamoja na hayo bado hata alipokwenda huko juu mbinguni kwa ajili ya kuiandaa nafasi ili tuwepo naye siku ile atakaporudi kulichukua kanisa, tazama, hukutuacha wapweke, bali ulitupa msaada wa Roho Mtakatifu. Tunakushukuru tukisema asante, kwa maana ndilo neno tulilonalo pekee la kuleta shukurani zetu kwako. Ni siku nyingine tena ambayo umeifanya na umeiweka kwetu katika maisha tuliyo nayo, lakini umetupa kibali cha kuendelea kuiona kwa neema yako. Lakini mkono wako haujatupungukia, kwa maana kila ambapo tumekuwa tukikuomba tumeshuhudia matendo yako yaliyo makuu na ya ajabu mno. Kuifikia siku hii si kwa ujanja wetu, wala si kwa akili zetu wala maarifa yetu, bali ni wewe mwenyewe Baba ambaye umeifanya na kuiweka. Ni saa nyingine tena ya jioni ambapo tunakuja ndani ya nyumba yako kwa kadri vile ambavyo umeweza kutuita mmoja mmoja, makundi kwa makundi, mahali na mahali tulikokuwa, aidha ni kazini ama majumbani kwetu ama katika shughuli nyingine ziwazo zote ambazo tulikuwa tukizifanya, lakini tumeweza kuisikia sauti yako na kuacha kila ambacho tulikuwa tunakifanya, lakini tumekuja ndani ya nyumba yako ili tuweze kupata faraja inayopatikana ndani ya neno lako, lakini tuweze kulisikia neno lako ambalo linakwenda kutuonya, tulisikie neno lako ambalo linakwenda kutufundisha, lakini neno lako ambalo linaenda kutuimarisha na kutuandaa kwa ajili ya wakati ule ambao unakuja, ambapo Kristo atakuja na kulichukua kanisa lake, kwa maana litakuwa limejiandaa sawasawa na yeye vile ambavyo alikusudia. Lakini Baba, jioni ya leo tunaendelea kuomba kwa ajili ya kazi hii njema iliyo ya wokovu ambayo Kristo yeye mwenyewe alianzisha. Lakini wako ambao wamekuwa wakiongoza kazi hii, wapendwa mitume walio hai, ambao kupitia kwao Baba wako wanaotawala chini yao, mtume wetu wa wilaya, lakini mtume wetu mkuu, lakini yuko mtume wetu kiongozi, mtume wetu wa eneo, lakini bila kuwasahau maaskofu ambao wanashirikiana na wao, wapendwa makasisi wa wilaya, makasisi wa makusanyiko, lakini zaidi pia wako makuhani, mashemasi, lakini zaidi ya yote wapendwa kaka na dada ndani ya kanisa lako teule. Tumekuwa tukiungana kwa pamoja, tumeshirikiana kwa pamoja, lakini tumeifanya kazi hii pasipo kuchoka, pasipo kukata tamaa, maana tunajua iko thawabu yetu, maana tunajua yako malipo yetu, maana tunajua kufanya hivi si bure, bali wewe ndiye unao ujira wa kumlipa kila mmoja sawa sawa na vile ambavyo aliweza kutenda. Lakini jioni ya leo tuwapo hapa, tunaomba mkono wako usitupungukie, neema yako isituache. Yule Roho wako ambaye Baba amekuwa akituongoza katika yale yote tuyafanyayo, yale yote tuyapitiayo, basi akawe msaada kwetu jioni ya leo, ili tupate kwenda kulisikia neno ambalo linaandaliwa kwa ajili yetu, likawe ni lenye kutujenga, lituimarishe, lakini tupe tumaini na faraja katika wakati ule ambao tunautarajia. Waongoze vyema wale wote labda wapo njiani wanakuja katika ibada hii, au wengine wako sehemu mbalimbali ambapo wanajumuika chini ya mwamvuli wa mtume wetu mkuu, ambako ibada nyingine zitaendelea. Walinde na uwasimamie. Lakini zaidi pia tunaombea wale wote wenye shida mbalimbali, walio wagonjwa, yatima, wenye ulemavu, wasiojiweza, wanaopitia nyakati mbalimbali ambazo ni ngumu katika maisha yao. Simama nao na uonekane katika maisha yao sawa sawa na wewe vile ambavyo utaona inakufaa. Lakini tunayo mengi ya kuomba jioni ya leo, na kwa uchache wa haya tupe na mengine mengi unayoona yanatustahili, lakini yanayokufaa, yanayokupendeza, na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo ambaye ni Bwana na mkombozi wetu. Amen. Ndugu zangu wapendwa, kaka na dada katika Kristo, nachukua nafasi hii kwa mara nyingine niwakaribishe jioni ya leo ambapo tupo hapa ndani ya nyumba ya Kristo, tunakwenda kulisikia neno ambalo litatuongoza linalotoka katika kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu, sura ni ya 24 na mstari ni mmoja tu wa 27 nitasoma. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, Akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kusanyiko tunaweza kukaa na tutaimba wimbo wa kitabuni. Tutaimba wimbo namba 5, tutaimba fungu lile la kwanza, na baada ya hapo tunakwenda kusikiliza mafundisho ambayo yanatokana na neno ambalo tumelipokea leo. Ni tabibu wa karibu, tabibu wa ajabu, na rehema za daima ni dawa yake njema. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana, pweke limetukuka jina lake Yesu. Ndugu zangu mpendwao sana katika Kristo, ni saa nyingine tena na siku nyingine tena, jioni ambayo Bwana yeye mwenyewe ameifanya, lakini siku ambayo tumeipata ikiwa ni kwa neema tu na si kwa ujanja wetu wala kwa kuwaza kwetu. Tunaweza tukajisifu labda ni kwa ujuzi wetu, labda tulijilinda sana, na mwingine anaweza akasema siku ya leo nilijua ya kwamba ni ibada, hivyo basi nilikuwa ni mwenye kujichunga sana tokea asubuhi ili nipate kufikia wakati na majira kama haya, ili nije ndani ya nyumba ya Mungu ili kuweza kuona mkono wake Bwana na kuisikia sauti yake. Lakini yuko mwingine ambaye anaweza akasema ya kwamba ni wakati ambapo nilikuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini nimelazimika kuyaacha ili jioni hii ya saa 11 niwepo nyumbani mwa Bwana niweze kusikia kile ambacho kitapatwa kufundishwa kupitia kwenye madhabahu ya neema. Lakini yuko mwingine ambaye anaweza akasema basi ni utaratibu ambao umewekwa, basi nakwenda kanisani kuhudhuria ibada mara kwa mara ili nionekane mbele za watu na wakati mwingine machoni pa watumishi wa Bwana kwamba ninakwenda nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kuhudhuria ibada. Lakini kila mmoja anaweza akawa nazo sababu mbalimbali na vile ambavyo yeye anaona ya kwamba inafaa na kupendeza jioni ya leo ya kwamba awepo hapa nyumbani mwa Bwana. Lakini mimi na wewe ninajua ya kwamba tangia pale ambapo tumetambua nafasi kama hii, hatuwezi tukawa na sababu ambazo ziko na tofauti na zile Mungu yeye mwenyewe ambazo ameziweka katika maisha yetu, ya kwamba tuikumbuke siku hii ambayo imetengwa kama ibada ya katikati, lakini masifu ya jioni ambapo yenyewe kwayo tunayatumia kwa ajili ya kuja hapa na kumsifu Mungu, lakini kusikiliza nini hasa anataka kutuambia. Jioni ya leo ni siku ambayo ni njema sana. Tunapata mafundisho yanayotokana na kitabu cha Injili ya Luka Mtakatifu. Nimesoma mstari mmoja tu wa 27 kwa kadri ambavyo unatuongoza katika sura ile ya 24 ambao unasema, akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko mambo yote yaliyomhusu yeye mwenyewe. Ni mstari ambao unatokana na kipindi fulani ambacho wanafunzi wa Yesu tunaweza kusema ya kwamba walikuwa katika hali ambayo ilionekana ya kuwa ni ya upweke sana. Kilikuwa ni kipindi ambacho Kristo yeye mwenyewe alikuwa amekufa. Sasa baada ya kufa akawa amezikwa, na ni siku ya tatu kaburini, amefufuka, hayupo. Na ni kipindi Biblia inachotuambia ukianzia mstari wa kwanza katika sura ya 24 kwamba ni wakati ule wa siku ya kwanza ya juma ambapo ilikuwa imepambazuka, na baadhi ya wale akina mama walikwenda kaburini kama ambavyo tunajua kisa hiki, kwenda kupeleka manukato ili waweze kumpaka Yesu Kristo ama mwili wa Yesu Kristo, kama ambavyo ilikuwa desturi katika nchi hizo za Uyahudi ama katika kabila hizo, ya kwamba watu ambao tayari walikuwa wamekufa walikuwa wakati mwingine wanawapaka mafuta ili miili yao isiwe ya kuharibika haraka. Lakini yote ilitokana na vile ambavyo yalikuwa ni mapenzi yao. Lakini siku hii ya tatu wanapokwenda kaburini wanakuta Yesu Kristo hayupo. Lakini wale akina mama wanakutana na mtu ambaye ama kiumbe ambaye ni malaika, Anawaambia kwamba huyu mnayemtafuta hapa kabrini hayupo, tayari amekwisha kufufuka kama ambavyo alikuwa amewaambia kipindi kile alipokuwa akali pamoja nanyi. Lakini miongoni mwa hawa inawezekana walistaajabia, inawezekana walikuwa ni watu wenye kuwa na shaka sana. Lakini mafundisho kama haya nakumbuka tuliweza kuyapata kipindi kile ambapo tulikuwa katika msimu ule wa Pasaka. Lakini tuende mbele sasa. Ilikuwa ni wakati mwingine sasa Yesu Kristo baada ya kufufuka, kuna wanafunzi wake ambao Biblia inatuambia kwamba walikuwa ni wanafunzi baadhi wakiwa wanatembea ama wakiwa katika matembezi, wanakwenda kwenye kijiji kimoja kilichojulikana kwa jina la Emau. Na kijiji hiki Biblia inatuambia kwamba kilikuwa mbali kidogo na Yerusalemu, kama mwendo upatao wa saa 2 kwa maana ya kwamba ya kutembea. Na wakati wakiwa huku, Biblia inatuambia kwamba hawa wanafunzi walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo yale yote ambayo yalikuwa yametukia. Na Biblia inatuambia kwamba ikawa wakati wanazungumza hayo ambayo yalikuwa yametukia na kuulizana wao kwa wao, Biblia inatuambia kwamba Yesu mwenyewe alikaribia na akaandamana nao. Na baada ya kuandamana nao, Biblia inaendelea kusema ya kwamba macho yao yalifungwa wasipate kujua huyu ambaye wako naye katikati kama ya kwamba ni Yesu Kristo. Biblia inatumia maneno ya kwamba macho yao yakafungwa hata wasimtambue. Na wakati wakiendelea, Biblia inasema ya kwamba akawa anawauliza, kwa sababu walikuwa wanasemezana wakijadiliana yale ambayo yalikuwa yametukia. Yesu Kristo alisulubiwa akafa. Labda walikuwa wanaendelea kusema ya kwamba huyu mtu alikuwa ni mwenye haki, hakustahili kutendewa hayo ambayo alitendewa. Labda kwa wakati mwingine inawezekana katikati yao wako ambao walikuwa wanapendezwa na kile ambacho kilikuwa kimetukia, lakini inawezekana katikati yao wako ambao walikuwa na ufahamu kwa sababu walikuwa wameishapata siri kupitia neno la Kristo ama neno la Mungu mwenyewe ya kwamba hayo yangepata kutukia kama manabii akina Musa, akina Isaya walivyokuwa wamekwisha kuandika mambo hayo ambayo yangekuja kutukia. Lakini Biblia inatuambia kwamba wakati wakisemezana hayo, yeye mwenyewe akawauliza, kwa sababu yuko pamoja nao katikati. Anasema, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wanafunzi hawa wakiwa wamekunja nyuso zao kwa ishara ya kumshangaa huyu kile anachokiuliza. Lakini mmoja wa wale wanafunzi akamjibu, akamwambia, mwanafunzi huyu Biblia inasema ya kwamba jina lake anaitwa Kleopa, akamwambia, kwani wewe ni mgeni katika Yerusalemu? Ina maana hata huyajui yale ambayo yalikuwa yametukia siku chache zilizopita. Ina maana wewe inawezekana katikati ya siku hizi mbili tatu zilizopita nyuma ukuwemo mjini humu hata ukupata kusikia haya. Kwa lugha nyingine, hata kama ukuwepo hapa Yerusalemu, labda uko katika taifa ama kabila ambalo ni jirani ama mji ambao ni jirani, hamkuyasikia haya ambayo yalitukia. Lakini Yesu Kristo yeye akawauliza, kwa sababu walikuwa hawajapata kumtambua, ya kwamba haya ni mambo gani ambayo nyinyi mnasema ya kwamba yalimeweza kutukia. Na wanafunzi hawa katika kumjibu wakamwambia Yesu wa Nazareti. Biblia inatuambia hivyo ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa ni Yesu Mnazareti, na mtu huyu alikuwa ni nabii mwenye uwezo wa kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa na wakamsulubisha. Wakawa wanajaribu kumsimulia kana kwamba huyu mtu hajui chochote ambacho kilikuwa kimetukia. Lakini hawa wanafunzi wanaendelea kumwambia Yesu Kristo ya kwamba sisi wenyewe kwanza tulikuwa tunamtumaini sana, lakini sisi wenyewe tulikuwa tunaamini ya kwamba ndiye huyu ambaye atawakomboa Israeli. Na zaidi ya hayo, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena kuna akina mama wawili ambao wamekwenda kabrini, ambayo ni mama yake na huyo Yesu Kristo. Na walipokwenda, angalia, wamerudi wanasema ya kwamba wamekuta mwili wa huyo Yesu haupo tena kaburini. Na walipokuwa katika kutafuta mwili wa Yesu, kwa maana kwamba wanafunzi wanamsimulia sasa Yesu Kristo kisa hicho, na walipokuwa katika kumtafuta, angalia, walitokewa na malaika wawili, na malaika ambaye aliwaambia kwamba Yesu huyu mnayemtafuta katika wafu, yeye yu hai kama vile ambavyo alikuwa amewaambia. Lakini angalia, na hawa wanafunzi walipokuwa wakiendelea kumhadithia Yesu Kristo mambo hayo pamoja na mambo mengi ambayo yalikuwa yametukia, Yesu Kristo akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote waliyosema manabii, Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Yesu Kristo anawauliza. Mstari wa 27, akaanza kutoka Musa na manabii wote akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Kwa maana kwamba Yesu Kristo anajaribu kuwauliza hawa wanafunzi, hivi hamkumbuki yale ambayo wale manabii, wale watumishi ambao walikuwa katika ufarisayo, ambao walikuwa ni makuhani ambayo waliyafundisha, lakini yale ambayo akina Musa pamoja na akina Isaya, akina Elia ambao walijaribu kuzungumza juu ya habari za huyu mtu ambaye angekuja, hivi mmesahau juu ya mambo haya ambayo yalikuwa tayari yameandikwa ama yalikuwa yamenenwa na watu hawa manabii kwamba yangeweza kutukia? Angalia, Biblia inatuambia kwamba alipokuwa akiwauliza haya bado walikuwa ni wenye kushangaa. Tunaweza tukasema miongoni mwao hawa ni watu ambao walikuwa wamepungukiwa ama wamesahau yale ambayo yalikuwa yamefundishwa na tayari yalikuwa yameandikwa katika maandiko matakatifu. Lakini hebu ngoja tuangalie somo hili linapokuja katika kipindi hiki, wanafunzi hawa wanapomstaajabia Yesu Kristo na kufundisha ama anapowakumbushia juu ya yale ambayo yalikuwa yameandikwa, somo hili linataka kutuonyesha nini sisi katika wakati huu tulionao? Katika wakati huu tulionao ni somo ambalo linakuja kutuonyesha ni namna gani kuna umuhimu wa kuyajua ama kuyasoma na kuyaishi maandiko matakatifu. Watu tulio wengi, inawezekana majumbani kwetu tunajua, wakati mwingine tunapokuja katika ibada takatifu tunafundishwa na kusimuliwa juu ya mambo ambayo yalitukia kipindi cha Yesu Kristo. Lakini angalia wafundishaji hawa wanapokuwa wakiyafundisha haya, wanayatoa katika Biblia, kwa maana ya kwamba maandiko matakatifu. Lakini angalia Yesu Kristo anajaribu kudhihirisha ni kwa namna gani watu hawa walikuwa ni wenye kusahau kile ambacho kilikuwa kimeandikwa. Ndivyo ilivyo hata hivi leo. Kwa watu sisi leo hii ambao ni wana wa Mungu, watu ambao ni Wakristo, tumekuwa ni wavivu sana wa kusoma maandiko, kuitafuta ile kweli ambayo iko katika Biblia, lakini kushindwa kujengwa na yale mafundisho ambayo tumekuwa tukiyapata kwa sababu ya kutokuamini kwetu ama kwa sababu ya wakati mwingine ya kusahau kwetu. Jioni ya leo tunafundishwa ya kwamba katika maandiko ambayo yameandikwa katika Biblia, ninajua walio wengi wetu majumbani kwetu tunazo Biblia, lakini tunakuwa ni wazembe sana wa kuzisoma kama ambavyo ilikuwa inawezekana ni kwa hawa wanafunzi, kwa sababu katikati yao inawezekana kuna wengine ambao walikuwa ni wazembe hata maandiko hawayajui, ya kwamba walikuwa hawajawahi kusoma kile, kwa sababu wakati ule wa manabii akina Musa, akina Elia, akina Isaya walipokuwa wanaandika, hawa watu wanafunzi, baadhi ya wanafunzi wa Yesu hawakuwepo, inawezekana walikuwa hawajazaliwa, lakini mambo tayari yalikuwa yameandikwa ya kwamba haya yangekuja kutukia. Lakini angalia hawa watu katika ufahamu wao, katika mioyo yao tayari haya inawezekana miongoni mwao walikuwa hawayafahamu, ama katika kuyafahamu walikuwa hawayaamini. Hawakudhania kama ni kweli yangeweza kutukia kwamba Kristo angekufa na siku ya tatu angefufuka. Kwao ilionekana ni kitu ambacho kilikuwa ni cha tofauti sana. Lakini ngoja tuone neno hili linataka kutuonyesha, ama Yesu Kristo anataka kuonyesha wanafunzi wake na wafuasi wake, ama Wakristo ambao wanasoma sana maandiko, ya kwamba katika kuyajua maandiko kuna kitu ambacho kinakuwa kimefichika huko, na mtu ambaye anakuwa ni mpenzi wa kuyasoma maandiko, tazama, kuna ufahamu ambao unamfuatana naye ambao unaweza kumsaidia katika kuishi kwake, lakini katika kuenenda kwake, lakini katika kutenda kwake, kwa maana ya kwamba yako maarifa mengi ambayo yamefichika katika maandiko, lakini inawezekana tukachelewa kuyajua kwa sababu hatujataka kuyatafuta, kama ilivyokuwa desturi kwa hawa wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini kupitia mara nyingi sana neno la ubiri, tumeshuhudia mara nyingi sana tunafundishwa kupitia mistari mbalimbali ya Biblia. Wafundishaji mara nyingi sana wamekuwa wakisoma baadhi ya mistari na kuifundisha ama kuifafanua. Lakini ngoja tuangalie hata katika kipindi fulani Biblia inatuambia kwamba wako watu ambao walikwenda sehemu kufundisha. Biblia inatuambia ukisoma sasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume huwa kuna kisa kimoja katika sura ile ya 17 cha akina Paulo na Sila walivyokuwa wakifundisha. Lakini wakati fulani walikwenda wakawa wamefika katika sehemu moja ya watu ambao walikuwa ni Waberoya. Waberoya hawa walikuwa ni kama kabila fulani ambalo lilikuwa limejitenga, kabila ambalo lilihitaji nalo kusikia yale mafundisho ambayo yalikuwa ni ya Ukristo.
Lakini Biblia inatuambia kwamba hawa watu Paulo na Sila walipokuwa wamekwenda kule katika Beroya na walipokuwa wamefika kule, Biblia inatuambia kwamba ukisoma Matendo ya Mitume 17 mstari wa 10 na wa 11, lakini mstari ule wa 11, Biblia inatuambia kwamba watu wa Beroya walikuwa ni watu ambao ni waungwana kuliko wale ambao walikuwa kule katika sehemu ya Tesalonike ambako Paulo na Sila walikuwa wametokea. Lakini anasema ya kwamba sifa ya watu wa Beroya walikuwa ni watu ambao walikuwa ni wenye kulipokea neno. Tena anaendelea kuwapa sifa ya kwamba ni watu ambao walikuwa waelekevu wa mioyo, kwa maana ya kwamba mioyo yao ilikuwa na utiari wa kuelekezwa. Lakini anasema ya kwamba watu hawa walikuwa na sifa ya kuyachunguza maandiko kwa kila siku, ya kujua ya kwamba haya maandiko yanayo uzima ndani yake, haya maandiko yanayo uhai ndani yake, labda kwa namna, kwa lugha nyingine, au kwa lugha nyingine tunakasema maneno haya yanayo mambo ambayo yangeweza kuwasaidia katika maisha ambayo walikuwa wanayaishi. Lakini haya yote waliyafanya ili waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo. Walikuwa ni watu ambao walitaka kujua sana, na ndiyo maana Biblia inawasifu sana kwamba walikuwa ni watu ambao walikuwa ni waelekevu wa mioyo, walikuwa na utiari sana wa kutaka kujifunza. Lakini leo hii watu walio wengi ama sisi tulio wengi tumekuwa ni watu ambao ni wavivu tu, wazembe wazembe. Hata tukiwa majumbani kwetu kama tunazo Biblia, mtu unaweza ukaenda nyumbani kwake ukamwomba Biblia, ukakuta wakati mwingine ina vumbi, na majibu ya pale haraka haraka unaweza ukagundua ya kwamba Biblia hii ama maandiko haya ni mara chache ndani ya familia hii kusomwa. Hiyo inaweza kuonyesha ya kwamba ni picha ambayo inaonekana pale. Lakini wapendwa sana kaka katika Kristo, lazima tujue Yesu Kristo anataka kuonyesha nini anapowaambia wanafunzi wake ya kwamba haya mambo hayakuwa yameandikwa na wale akina Musa na manabii wote, wakawaeleza katika maandiko ya kwamba ni mambo ambayo yalimuhusu yeye mwenyewe. Anataka kuonyesha ni kwa namna gani watu ni wavivu sana wa kuitafuta ile kweli ambayo inapatikana katika neno la Mungu. Na ndiyo maana tunafundishwa katika kitabu kile cha Yohana Mtakatifu ya kwamba mara zote kupitia neno kuna ile kweli, na kweli mara nyingi sana inapatikana katika hubiri. Na kweli yenyewe inayopatikana katika hubiri, anasema ya kwamba mtu anapokuwa ameifahamu hiyo kweli, kweli yenyewe inakwenda na kumweka kuwa huru. Sisi wenyewe imetupasa kuwa ni watu wenye mioyo ya uelekevu, watu wenye kupasa ya kuwa ya kwamba tunastahili kuwa wenye kufundishika, mioyo ambayo inakuwa na utiari wa kupokea, ili tusije tukafananishwa na hao wanafunzi wa Yesu Kristo ambao walikuwa wamesahau yale mambo ambayo yalikuwa yamekwisha kuandikwa ya kwamba yangepata kutukia. Lakini unapoendelea mbele zaidi kwenye kisa hiki, angalia Yesu Kristo bado hakuwaacha wanafunzi hawa wake yeye mwenyewe. Biblia inatuambia kwamba alipokuwa yupo pamoja nao na alipokuwa tayari amewauliza hayo, basi baadaye Yesu Kristo aliweza kufanya kitu ambacho kiliweza kuamsha mioyo yao na kufungua ufahamu wao, ya kwamba Biblia inatuambia unapoenda mbele zaidi katika mstari wa 42 sura hiyo ya 24 kwamba Yesu akawaomba kitu ambacho walikuwepo nacho ambacho ni chakula. Biblia inatuambia kwamba basi walipokuwa wajaamini kwa furaha huku wakistaajabu, aliwaambia mna chakula chochote hapa? Kwa maana kwamba anawauliza. Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, na akakitwaa kipande kile akala mbele yao. Na Biblia inatuambia kwamba kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikale pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi. Biblia inatuambia kwamba baada ya Yesu kuyafanya haya, angalia, akawafunulia akili zao wapate kuelewa na kuyakumbuka yale maandiko ambayo yalikuwa yamekwisha kuandikwa. Hivi leo watumishi wa Kristo, watumishi wa Mungu, kupitia madhabahu ya neema, mara nyingi sana tunajaribu sana kuwafundisha wana wa Mungu kukumbuka yale mambo ambayo Mungu mwenyewe anataka tuyaishi. Na siri ya mambo haya yenyewe tunapojaribu kuyafundisha na kuyafafanua yapo katika maandiko matakatifu. Lakini leo hii Kristo anatuambia kwamba tunatakiwa kuwa ni watu wenye kuyajua maandiko. Bwana awabariki na alibariki neno lake. Amen. Katika kitabu chetu cha nyimbo tunajiandaa sasa kwa ajili ya sala ya toba. Tutaimba fungu moja tu la wimbo ule wa 7, Usinipite Mwokozi, na baada ya hapo kusanyiko tutasimama kwa pamoja kwa ajili ya sala ya toba. Usinipite Mwokozi, Unapozuru wengine, usinipite. Yesu, Yesu, unisikie. Unapozuru wengine, usinipite. Kwa pamoja kusanyiko tusimame na tutaomba sala ya toba kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyotufundisha. Kwa pamoja tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Kwa mamlaka ya mtume wangu aliyenituma, nawaletea habari njema katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Dhambi zenu zimesamehewa na amani aliyefufuka iwe nanyi nyote. Amen. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu mwenye upendo, lakini Baba mwenye huruma, lakini Mungu wewe ambaye unatupa kila kile ambacho kinaonekana kustahili machoni petu, lakini unatupa kile ambacho kinaonekana kustahili katika sehemu ya maisha yetu, lakini wewe ambaye unatupa kila nafasi ya kuja ndani ya nyumba yako kwa sababu ya wewe mwenyewe ambayo wewe unayo. Ni saa nyingine tena ambapo tulikuja ndani ya nyumba yako, lakini tumepata kukuabudu, tumepata kukusifu kupitia nyimbo, lakini tumepata kulisikia neno lako ambalo umelifunua kwetu sawasawa na wewe vile ambavyo umependa. Lakini yuko Roho wako Mtakatifu ambaye ametuongoza kupitia neno hilo, na tunajua sasa linakwenda kutujenga. Ni neno ambalo linakwenda kutuamsha kama tulikuwa tupo usingizini, ya kwamba sasa tunatakiwa kwenda kulitafuta neno la Kristo, kulitafuta neno la Mungu mwenyewe ambalo limefichika katika kitabu ambacho ni kitakatifu kiitwacho Biblia, ambapo kupitia kwacho tumeendelea kujifunza ya kwamba wale wote ambao wanajifunza kupitia kwacho, Baba, wanazifahamu zile ambazo ni siri za ufalme wako. Lakini kupitia neno lako tumejifunza ya kwamba upo ukweli ambao umefichika, ambapo mwana wako na mfuasi wako atakapokuwa ameufahamu, basi utamuweka kuwa huru, na siku ile Kristo anaporudi kulinyakua kanisa, tazama, tutakuwa ni wenye kukombolewa tukimsifu na kumlaki mawinguni. Jioni ya leo pia Baba, tumepokea msamaha wa dhambi utokao kwako, lakini sasa tunajiona tupo huru na tunayo kila haki, na sasa tunajiandaa kwa ajili ya kusogelea meza yako, kwa ajili ya kusherehekea ushirika mtakatifu. Baba, tunaomba kipawa hiki kiendelee kutimilika kwetu cha kusamehe pamoja na kusamehewa. Lakini tunaposherehekea meza ya Bwana, tuendelee kujua ya kuwa tunajiandaa kwa ajili ya kumlaki Kristo mawinguni. Ijapokuwa tunapita katika nyakati za hatari, lakini wewe mwenyewe hutatuacha. Tupe na mengine mengi unayoona natufaa, lakini yanayokupendeza. Na yote haya tunayaomba ni kupitia katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Na sasa tutasherehekea ushirika mtakatifu. Na sasa meza ya Bwana imeandaliwa, kwa pamoja tuombe. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninatakasa mkate na divai kwa ajili ya ushirika mtakatifu, nikiwaletea dhabihu ya kipekee na ya milele ya Yesu Kristo. Kwa maana Bwana alitoa mkate na divai akashukuru akisema, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, hii ndiyo damu yangu ya agano jipya iliyomwagika kwa ajili ya dhambi za wengi. Kuleni na kunyweni, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Maana kila mnapoula mkate huu na kunywa divai hii, mnatangaza kifo cha Bwana mpaka ajapo. Amen. Mwili na damu ya Yesu unatolewa kwa ajili yako. Amen. Kusanyiko tukae. Na sasa Bwana anawaalika kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Kila mtu ambaye amebatizwa na anayekubali Yesu Kristo kama Bwana, kifo chake, kufufuka kwake na kurudi kwake, anaalikwa kwa ajili ya ushirika mtakatifu. Wakati tunasherehekea meza ya Bwana, tutaimba wimbo wa 59, Njoni Karamuni. Njoni Yako, mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mwili na damu ya Yesu natolewa kwa ajili yako. Mlazwe rahani mwake kifuani, njoni, njoni. Tumefika mwisho wa ibada hii, tusimame kwa pamoja na tushukuru. Mwenyezi Mungu Baba yetu mtakatifu, Mungu wa utatu, wewe ambaye umeweka kila lenye mwanzo likawe na mwisho, lakini wewe Mungu ambaye umetupa nafasi hii ya kuja ndani ya nyumba yako, ikiwa ni kwa mapenzi yako na neema yako wewe mwenyewe, lakini ikiwa mkono wako umetugusa Baba, tunaendelea kukushukuru kwa maana ya kwamba ni kwa ajili ya mapenzi yako na si kwa ajili ya mapenzi yetu. Lakini yote haya umeyafanya ili wewe utukufu wako uendelee kudhihirika katika maisha yetu, ya kwamba tuje ndani ya nyumba yako tupate kulisikia neno lako, lakini tupate yale yote ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu sisi wenyewe, ikiwa ni ndani ya ibada takatifu, ambayo tunakushukuru kwa yale ambayo tumeweza kuyapokea, ambayo ni zawadi ya neno, lakini tumepokea msamaha wa dhambi, tumepokea ushirika mtakatifu, na sasa tunajiandaa kwa ajili ya kupokea baraka zitokazo kwako. Tunaendelea kukushukuru tukisema asante kwa ajili ya uhai tulio nao. Tunasema asante kwa amani tulio nayo ndani ya mioyo yetu. Japo kuna wakati mwingine ambapo mwovu shetani alijaribu kutushambulia, alijaribu kuiondoa amani ya mioyo yetu, alijaribu kutudhoofisha, lakini kila ambapo tulikukimbilia Baba, wewe uliendelea kusimama nasi katika maisha yetu. Tazama leo tunaposimama hapa na tunaponena kwa jina lako, tunapolitaja jina lako katika madhabahu ya neema, tunao ujasiri wa kutamka ya kwamba wewe ndiye umetushindia. Tunao ujasiri wa kusema ya kwamba wewe ndiye ambaye umesimama katika maisha yetu. Baba, haya yote yameendelea kuonekana ili utukufu wako uendelee kudhihirika katika maisha yetu. Lakini jioni ya leo pia tunaendelea kuomba kwa ajili ya wale wote ambao hata wakufika katika ibada hii takatifu. Endelea kuwalinda, uwasimamie, lakini Baba, endelea kuwabariki, lakini wape moyo wa kuzidi kukutambua kwamba wewe ni Bwana, lakini wewe ni mkombozi, lakini wewe ni yule ambaye ulimtuma Kristo Masihi ili akaukomboe ulimwengu. Basi endelea kutupa majira mengine na nyakati nyingine ambapo tuweze kuja ndani ya nyumba yako kwa pamoja, tuweze kuendelea kuabudu, kukusifu na kukusujudu. Lakini jioni ya leo tunapofika mwisho wa ibada hii, ziko ibada nyingine ambazo zitaendelea, inawezekana ni kwenye makusanyiko mbalimbali ulimwenguni kote, aidha kwenye jumuiya zetu. Basi Baba, wana wako endelea kuwaongoza huko ili waende huko na walisikie neno lako sawasawa na wewe vile upendavyo. Lakini tunapofika mwisho wa ibada hii, tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya wale wote wenye mahitaji mbalimbali. Wako yatima, wako wenye ulemavu, wako akina mama wajane, akina mama wajawazito, lakini wako walio wagonjwa wamelazwa hospitalini, wengine majumbani, na inawezekana wengine tuko ndani ya nyumba yako. Basi kila mmoja Baba, nyosha mkono wako ukamponye. Lakini Baba, wako walio katika vifungo vya kidunia, wengine wamefungwa na kamba za mwovu shetani ili wakusahau wewe. Lakini Baba, tunakuomba uweze kuwafungua na mkono wako wenye neema unyoke na kuwagusa. Lakini Baba, endelea kuwapa ufahamu katika mioyo yako, kwa sababu yuko Roho yule ambaye ulishamwachilia kwa kanisa, ambaye amekuwa msaada kwetu. Basi akawatembelee na wao ili wapate kujua kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mfalme, lakini Baba wa mataifa, lakini wewe ambaye umeketi juu katika kiti cha enzi, na wewe mwenyewe ambaye ulimtoa Kristo ili akawe mkombozi wa kila mmoja ambaye ataitambua haki yake. Lakini pia tunaendelea kuombea wale wote walioko katika magereza za kidunia. Baba, tunajua ya kwamba nao wanakulilia usiku na mchana, wanahitaji ukombozi utokao kwako. Ukawe msaada kwao, wapunguzie zile adhabu Baba ambazo wanaziona zipo katika sehemu ya maisha yao. Lakini Baba, ukombozi ulio mwingi utokao kwako, basi Baba uweze kuwepo juu yao, ili siku nyingine Baba, basi utukufu utokao kwako, ushuhuda uelekezwao kwako, basi uweze kuendelea kubaki katika vinywa vyetu, ya kwamba tulikusifu pale ambapo ulitukomboa, ya kwamba ulionekana katika shida zetu, ya kwamba ulionekana katika uhitaji wetu, na kila tulipokuita Baba ulionekana. Lakini Baba, unajua fika tunayo mahitaji mbalimbali tuwapo katika nyumba yako. Basi kila mmoja Baba uweze kumtizama katika moyo wake, uweze kumfungulia yale ambayo anaona ya kwamba yamefungwa, Ukawe njia ituelekezayo katika ushindi, lakini ukawe msaada, ukawe uonekane wakati wa shida, kama vile Baba neno lako lisemavyo. Lakini Baba, tunapofika mwisho wa ibada hii, unajua hatukuja hapa mikono mitupu. Tumezileta sadaka zetu. Tunakuomba Baba uzipokee. Kila mmoja ambaye ametoa, basi Baba tunakuomba uweze kumbariki, lakini zaidi pia uzibariki kazi zetu ambazo tunazifanya, lakini zibariki kazi za mikono yetu, lakini zaidi pia tuweze kuendelea kupata kilicho chema cha kukutolea katika ibada nyinginezo zote ambazo utatuita na vile ambavyo tutakuja ndani ya nyumba yako. Lakini pia Baba tunaendelea kuomba amani, upendo na mshikamano miongoni mwetu. Uendelee kuzibarikia familia zetu, ziinue na uzipe upendo, uendelee kushamiri huko. Maana ibada njema huanzia nyumbani, lakini ibada njema ili iweze kuwepo ni pale ambapo tutakuwa tuna maelewano katika familia zetu, tutakuwa na masikilizano, lakini tutakuwa na upendo, kwa maana hayo ndiyo chanzo cha ibada. Lakini tunaendelea kuomba pia kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, endelea kuliimarisha, endelea kuliponya, lakini wale wote wanaotutawala waendelee kututawala kwa haki na amani itokayo kwako. Endelea kumbarikia kila mmoja ndani ya taifa letu la Tanzania, lakini ulimwengu mzima endelea kuuponya na ukomboe kwa ile damu ya Kristo. Maana kupitia damu hiyo tunajua kwamba ni damu ambayo ilimwagika pale msalabani kwa ajili ya kunena yale yaliyo mema. Basi Baba, yupo yule mwovu shetani ambaye anajaribu kulishambulia kanisa, anajaribu kutushambulia wana wako. Lakini Baba, tunaposimama hapa jioni ya leo, basi tunakwenda kinyume naye. Ukawe msaada katika maisha yetu na utupe yale mengine mengi ambayo unaona yanatufaa, lakini yanayokupendeza. Maana kuomba kwetu ni kwa imani, kuomba kwetu ni kwa kutegemea. Yote haya tunayaomba yapitie katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amen. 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 Asante sana, tunaweza kukaa. Tumefika mwisho kabisa wa ibada hii ya jioni ya Jumatano. Tufunge ibada yetu na wimbo wa 44. Tutaimba fungu moja tu la kwanza, halafu tutasikiliza mawili matatu kama matangazo. Peleka jina la Yesu kokote uendako, litafurahisha moyo, peleka uendako, thamani na tamu ni jina lake Yesu, thamani na tamu ni jina